Tofauti vya habari wakiendelea kuandamana hapa jijini Nairobi na kuwasilisha matakwa yao na kile ambacho wanataka vyombo vya utawala hapa nchini kushughulikia mara moja. Mtazamaji, walianza kwa kuelekea mtazamaji kwa kaimu Inspekta Generali wa Polisi mtazamaji, wakitaka asikize ombi lao. Mtazamaji, kumbuka kuwa kufuatia maandamano yaliyoongozwa na kizazi cha Gen Z, basi baadhi ya wanahabari waliumia, wengine walipata majeraha, wengine walipigwa risasi mtazamaji, kufuatia maandamano hayo, na ni moja tu ya sababu ambazo zimesababisha wanahabari pia kuandamana, kuandaa maandamano yao ili kuwasilisha ujumbe huu muhimu kwa maafisa wa polisi na pia vyombo vya utawala hapa nchini Kenya. Mtazamaji, aidha ikumbukwe kuwa kufuatia maandamano hayo mtazamaji, baadhi ya vyombo vya habari vilipokea vitisho kutoka kwa taasisi mbalimbali za serikali kama vile kupigwa marufuku kuingia bungeni. Mtazamaji, kuna hiyo taarifa ya baadhi ya wanahabari walipigwa marufuku kuingia kwenye bunge. Aidha mtazamaji, kulikuwa na vile vitisho vya kufungwa kwa baadhi ya vyombo vya habari hapa nchini Kenya, na ni baadhi tu ya malalamishi ambayo wanahabari wanataka yashughulikiwe mara moja pasi mtazamaji, na kupatiwa ulinzi na usalama wakati wa kuchukua taarifa wakati wa maandamano yanayoendelezwa na miungano mingine hapa nchini Kenya. Wamesema ni kwamba ni muhimu vyombo vya utawala wakiongozwa na maafisa wa polisi kulinda usalama na kuheshimu utendakazi wa wanahabari hapa nchini Kenya, wakisema kwamba katiba ya taifa la Kenya limewalinda au limeainisha vyema jinsi ule uhuru wa wanahabari hapa nchini Kenya, wakisema ya kwamba maafisa wa polisi wanafaa kuheshimu sheria hizo mtazamaji, kama vile kipengee cha 33, kipengee cha 34 na pia kipengee cha 35. Wanahabari wamesisitiza kwamba lazima maafisa wa polisi na vyombo vya utawala hapa nchini Kenya viheshimu katiba kulingana na katiba ya taifa la Kenya. Mtazamaji, kando mtazamaji na kueneza kuwasilisha hoja zao mtazamaji, wamesisitiza haja ya mwanahabari kupatia uhuru wake wa kufanya kazi. Aidha mtazamaji, wamewasilisha ujumbe wa serikali kukoma kuwasilisha vitisho kwa vyombo vya habari mtazamaji, pamoja na utekaji nyara wa wanahabari. Wamekashifu vikali utekaji nyara wa wanahabari, hususan wakati huu kizazi cha Gen Z kimekuwa kikiongoza maandamano hapa nchini Kenya. Aidha mtazamaji, moja kwa moja kama uonavyo kwenye kiwambo cha runinga yako mtazamaji, ni picha za moja kwa moja kutoka kaunti mbalimbali, wanahabari kutoka kaunti za Nairobi, kaunti ya Mombasa, kaunti ya Nakuru, kaunti ya Kisii wakiandamana moja kwa moja ili kuwasilisha ujumbe kuhusiana kwa vyombo vya utawala na maafisa wa polisi kuhusiana na yale malalamishi yaliyotokana na maandamano yaliyoongozwa na kizazi cha Gen Z. Wengi wa wanahabari waliumia kipindi hiki, jambo ambalo wamelikashifu na kulikejeli kwa sana mtazamaji, wakisema si haki mwanahabari kudhulumiwa kipindi kama hiki anapochukua taarifa au anapotangamana na waandamanaji wakati wa maandamano yaliyoongozwa na kizazi cha Gen Z. Mtazamaji, kama unavyo hapa ni jijini Nairobi mtazamaji, guu moja guu pili hadi Jogoo House mtazamaji, kuwasilisha ombi lao la kwanza kwa washikadau husika na yale matakwa ambayo wanataka vyombo vya utawala kutekeleza au kushughulikia moja kwa moja hapa nchini Kenya. Aidha mtazamaji, tuko nazo picha za moja kwa moja kutoka kaunti nyingine kama vile Mombasa, Kisii, Kakamega mtazamaji. Tumesikia kauli za wanahabari hapo awali. Mtazamaji, tumekuwa naye Zubeida Koome ambaye amekuwa akiwasilisha baadhi tu ya matakwa ambayo wanahabari wanataka kushughulikiwa mara moja na hususan maafisa wa polisi. Aidha mtazamaji, wanahabari wanataka maafisa wa polisi watakaopatikana na hatia ya kuwaumiza au kuwadhulumu wanahabari walipokuwa kazini kuchukuliwa hatua mara moja, na pia sheria ichukue mkondo wake kwa sababu ya vitisho hivyo ambavyo vyombo vya habari vimekuwa Vikipitia wa kipindi hiki ambacho kizazi cha Gen Z kimekuwa kikiongoza maandamano hapa nchini Kenya. Picha za moja kwa moja mtazamaji, wanahabari wakiandamana moja kwa moja hapa nchini Kenya wakidai baadhi ya masuala yao kushughulikiwa mara moja na vyombo vya habari. Niwe radhi. Aidha mtazamaji, taarifa ya hivi sasa mtazamaji ni kuwa rais atalihutubia taifa.